Watendao vyema kazi ya ushemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Imani ya ujasiri. Ujasiri mpendwa hauji kama utumiki. Ujasiri hauji kama unatumika. Kama mtumishi wa Mungu unatumika, unakuwa na ujasiri mpana sana, mpana mno. Kama unatumika, unakuwa na ujasiri mpana sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siku moja niliugua sana. Homa kali. Homa kali. Nikasema sitakunywa dawa sababu Yesu anaponya. Na hii ndiyo imani yangu mpaka leo. Nilipokuwa nimeumwa sana, nauma sana, nikaenda kanisani. Kakaa. Natamani mwili umechoka, kusema siwezi kukaa nako siwezi, natamani kulala tu. Mmoja akaniambia, mwanangu, hebu humu kanisani una kitu gani cha kukifanya humu kanisani? Nikakiona kitu cha kukifanya. Nikaenda nikakishika kile kitu. Akaniambia nenda pale kaombe uzima utapata tu. Mwambie Mungu akumbuke. Nikaenda nikashika kile kitu ambacho cha kukifanya. Kakishika hivi. Kaambia Bwana naomba uniponye. Nikaomba pale, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nilipotoka kwenda kukaa, ile homa ikapona. Ujasiri unakuwa nao kwa sababu unatumia kwa Bwana. Ndio maana neno kanisa leo limekuwa kanisa mfu. Watu hawatumiki. Yaani sehemu ya nguvu, mpendo Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, ziko sadaka tano ambazo watu wengi hawazitambui, hawazihubiri, lakini mwana wa Mungu zipo sadaka. Kwa sadaka ya muda, tumia muda wako kufanya kazi ya Mungu. Tumia muda ili Biblia inasema kwamba upandacho ndicho utakachovuna. Yaani ukipanda muda, Mungu leo ule muda nao pia ataurudisha kwako tu. Panda muda, sadaka ya muda. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sadaka ya moyo wako wote mpe Bwana. Roho yako yote mpe Bwana. Mali zako mpe Bwana. Nguvu. Hasa leo tuna maafisa kanisani. Leo tuna maafisa kanisani. Wote ni maafisa. Wote. Mtu anakuwa kanisani na cheo chake. Usafi wanatazamana wale maskini na wale ambao hawana kazi ndio waje kanisani wafanye usafi. Wenye vikazi vyao na ajira zao wanakaa, wana simu za kupangusa tu kanisani mle. Pastor naye anaogopa kuambia mchungaji, wewe ni kipofu, wewe ni mchungaji usiyebweka. Kazi ya Mungu haina ustaa, haina injinia, haina profesa. Tukija kwa Mungu wote ni watumishi. Hivyo ni vyeo wako nje, lakini kwa Mungu wetu sote ni watumishi. Tukija mle hakuna ambaye anatakiwa aite awe na jina, hapana. Tukija mle wote ni watumishi, kwa hakuna cheo. Sasa leo kanisa Mungu inaharibu kanisani. Watu wamekaa usafi wanaangaliana. Jamani, tuna usafi wa choo kule. Hata mashemasi nao pia wanakuja wanaangalia watu wadhaifu ndio wanawafuata. Wanaambia samahani, mtumishi wa Mungu, choo ni kichafu huko, nenda kasafishe. Kwa nini usimwambie mama huyo? Huyo doctor, kwa nini usimwambie? Huyo engineer, kwa nini usimwambie? Huyo mwalimu, huyo hapo, kwa nini usimwambie akafanya kazi ya Bwana? Kwa nini unamwambia huyo maskini? Kwa nini unamwambia huyo hapa? Maana yake Biblia inasema kwamba mkipendelea watu katika imani ni dhambi. Kupendelea watu katika imani ni dhambi. Imani ni mwenayo, lakini sio upendeleo. Kuna imani ya upendeleo. Yaani akija mtu akitoa mchango wa 200,000, pita mbele tuombe, hiyo ni imani mfu, haipo hivyo kibiblia. Wote level moja. Alitoa shilingi 10,000 sawa, alitoa 200 sawa, isipokuwa imani iliyotumika kubeba hiyo sadaka ndio hiyo inakuwa bora. Sadaka hii bora kwa Mungu kwa sababu eti sadaka kwa Mungu hii bora kwa sababu ya wingi wa sadaka. Unaweza ukatoa shilingi 80,000 ikawa hauna imani na hiyo sadaka. Mimi akatoa shilingi 500 kwa na imani. Sifundishi watu kutokutoa sadaka. Sifundishi watu kutokutoa sadaka. Nafundisha imani. Unaweza ukatoa sadaka 1,000 kwa imani ikawa na matokeo. Mwingine akatoa milioni 1 hana imani sana matokeo kwa Mungu. Ila kwa wenyewe tumishi kwako ni matokeo, utakula. Utamsifia. Na mbele utampiga pale, amepiga magoti na kumsifia sana. Japo kweli zinzi, tokanaji, mkorofi, kanisani hafiki huyo, hafanyi usafi, lakini huyu ambaye kanisani ndio wa kwanza kuitwa. Choo chafu, nyumba chafu, mfua mapazia kanisani, mpanguza viti vya kanisani, 500,000 mpongezi. Hii ni imani ya kupendelea watu. Acheni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Badilikeni watumishi wa Mungu. Mtaenda motoni kwa udhaifu mlionao huo. Lakini mtu anataka kama ujasiri katika imani kwa sababu ya utumishi. Unapotumika Bwana, hata kama ni usiku umetindikiwa. Hezekia alimkumbusha Mungu kazi zake. Hezekia hakutaka muombe mtu mwingine. Kama sisi leo, yaani ndio kanisa leo limekuwa kanisa leo, mtu hana ujasiri bila kama na tukiendea kitu cha rehema kwa ujasiri bado kutoa mahitaji. Haya hapo. Nani akene watu hawatumiki, hawatumii akili zao kumtumikia Mungu. Hawatumii muda, nguvu. Mpendwa, ipo sadaka ya nguvu. Tumia nguvu zako mtumishi wa Mungu. Tumia nguvu zako, tumia nguvu ili wakati umetindikiwa mwambie Mungu, nguvu zangu ziko wapi? Nilikuwa nafanya kazi zako na leo sina nguvu. Leo na Mungu naumwa. Mbona kama upandacho ndicho utakachokivuna mpendwa. Hezekia alimkumbusha Mungu. Akasema yeye Mungu kumbuka nilivyoenda. Akapiga mbiu Israeli nzima ilikuwa wameacha kutoa malimbuko Israeli. Wameacha kufanya Pasaka, wameacha mambo ya ibada, wameacha. Lakini Hezekia akarudisha ibada, akarudisha matoleo, akarudisha makuhani, akarudisha mambo ya kimungu yote yakawa sawa sawa. Alafu wakati anaugua Hezekia hakumwita nani? Isaya. Kama leo. Leo kidogo tu mtu homa tu mchungaji, mchungaji, simu kwa mchungaji haziishi. Unamfanya mchungaji kwa Mungu. Hamna. Mpenda, jisimamie mwenyewe. Ujasiri unakosa sana. Unajua kwa nini unakosa ujasiri? Ndio maana unatawaliwa kwa sababu ujasiri huna wa kumwendea Mungu. Ndio maana unasema matangazo, leo wanapokea watoto. We. Unapokea mtoto kwa njia gani? Na kanisa leo watu wamepotoka. Mama ana binti yake anasoma. Yule binti ni umri mdogo. Mama anaenda kwa daktari, anaambia mwanangu nataka asome asinaibishe. Mtoto anachoma sindano ya majira au anawekewa njiti au vidonge. Utaratibu ni kwamba hizo dawa za majira watumie rusha kuzaa walau mara moja mara mbili, na aende apimwe damu yake, damu ionekane hiyo damu ni grupu gani, inafaa sindano, hiyo damu inafaa majira, au mama anafaa vidonge au sindano au njiti. Kabinti kanawekewa njiti ili kafanye mama na, sasa mama anakaambia kwamba mwanangu, hasa mwanangu nakuomba ufanye uzinzi ila mimba usilete. Kwa binti anaenda kule anachezea mwili wake tu, kweli mimba hapati. Lakini Mkristo, mama mtu anamfundisha mtoto wake kufanya zinaa. Ghafla anakuja anaolewa baadaye, kweli utapata kweli PhD, utapata, lakini utakuja wakati utaka kupata mtoto, utasahau kwamba kipindi ulikuwa mdogo ulitumia njiti, utasahau kwamba ulitumia majira, utasahau kwamba ulitumia vidonge, vimekausha mayai. Ndipo sasa matangazo leo wao manabii wa uongo leo sasa ndo sasa fashion, mtoto pokea mtoto, umeua mwenyewe mayai mwenyewe kwa tamaa zako. Kwa tamaa zako. Mama tena wakina mama ndio mna tatizo sana hili. Mwanangu sinaibishe. Mwanao unampa njiti, unamwekea vidonge. Kweli atafaulu mtihani, atasoma, lakini ukimwi ni wa kwake. Kweli atafaulu mtihani atasoma, lakini huko mbele hatapata mtoto. Ndio na kanisani leo jamani, wale wagumba. Unasema kanisani mbona wagumba wengi sana? Wagumba, kumbe mtoto ametoa vizazi vingi sana chuoni. Katoa vizazi vingi mno chuoni. Nini? Imani haipo. Ujasiri hupo. Lakini mpendwa Mungu, tunapokuwa na ujasiri tunakiendea kitu cha rehema. Kwa sababu gani? Kwa utumishi ambao tumetumika. Maana Mungu tumika kanisani, tumika mtumishi wa Mungu, tumika. Ngoja nikushuhudie kitu kimoja. Nilikuwa sina kazi kipindi fulani. Kanisani kwetu pale kwa kuna usafi wa vyoo. Usafi kanisani pale. Watu wa vyoo wakawa wana vyoo, wakawa wanavikimbia vyoo. Sababu unajua vyoo, hey, shughuli kweli kweli. Mtu yule kara zake wale wake maharage akaenda anashusha kule mzigo na jaa pale juu. Wengine hata wa flash na vile vile. Kaa nenda piga safi mle, safisha vyoo vile, safisha vyoo, safisha vyoo, safisha vyoo, panga kanisani viti, panga kanisani viti, safisha vyoo. Mimi nikawa napenda ile kazi ya kufanya kazi ya chooni na viti. Mpaka watu wakanipa jina.
Kazi yule muiteni Ibra aje. Ndio kazi kinusu. Chooni huko paka chafu naenda. Sengine unaumia, lakini unaenda. Lakini nikushuhudie, nikipiga magoti kuomba, utumishi unaokuja kumkumbusha Mungu, nilikuwa nakuja wa chooni. Mungu nikumbuke. Nilikuwa naenda Mungu nikumbuke. Nilikuwa nafagia chooni, nikumbuke. Siku moja akanikuta mchungaji akaniambia, mwanangu, kwa kuwa umedumu kufanya kazi hii, Mungu atakutokezea hapa. Kweli siku moja Mungu akanitokezea, nikapata kazi. Kwa hiyo nikusii, tumika. Anasema kama mashemasi hujipatia kibali na ujasiri mwingi. Wanakuwa na ile imani ya ujasiri ya kumwendea Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Wanatumika sana. Tumika mtumishi wa Mungu. Usipende kutoa hela tu, usiagize hela kanisani. Tumika, tumia mwili wako mpendwa. Wewe uzuri wako hausaidii kitu mpendwa. Utakufa, utaenda, wewe mwili wako utateketea tu mpendwa. Wewe ni mwili ni majivu. Kama utaona anakudanganya mwili wako huo, acha kupaka lotion yako hiyo au perfume yako hiyo, acha kujipulizia uone. Sio puliza perfume hivi, iache uone utakaponuka sasa kama mzoga. Mtumikie Bwana. Mtumikie Bwana. Toa mwili wako kama sadaka, ili wakati itakapoinuka kansa, utaambia Mungu nikumbuke. Wakati utakapopata ajali, ambia Bwana niponye. Wakati una shida hii, ambia Mungu kumbuka mwili huu Mungu ulitumia kupiga makofi. Hata watu kanisani makofi wapige makofi. Ni kistaa tu. Mungu atusaidie sana. Imani inayofuata, imani ya shirika. Filimoni, kitabu cha Filimoni, kitabu hiki watu wengi hawakijui, kiko nyuma ya kitabu cha Ibrania, mbele ya kitabu cha Tito. Kitabu cha Filimoni sura ya kwanza mstari wa 6. Nasema hivi: ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Ushirika wa imani. Nayo ni imani. Ushirika wa imani ufanye kazi. Imani moja, sasa inadumu imani moja, ubatizo mmoja, tumaini moja, wito mmoja, baba mmoja. Ushirika wa imani. Kuna wakati nasema kama nimeokoka, kuna wakati nasema mimi nimeokoka, kuna wakati nasema kama mimi ni tumeokoka. Wapi nasema nimeokoka? Nikiwa peke yangu ndani nimeokoka. Tukiwa wote kanisani nasema tumeokoka. Mmoja akipata shida tunakwenda wote kumtegemeza. Huduma zifanye kazi kanisani, watumishi wa Bwana. Leo kanisani hamna shirika la huduma. Mtu mmoja anasema kama mimi nishangaa, mtu mmoja akasema kama eti yeye ndio mchungaji, yeye ndio nabii, yeye ndio mtume, yeye ndio mwalimu, yeye ndio mwinjilisti. Hataki huduma zingine zozote. Zikiinuka kwa mdomo anakubali kama haina shida, huduma zote inuke. Kwa mdomo anaongea madhabahuni, lakini kwa vitendo hamna, anakataa, wanaua. Na ikitokea huduma ya unabii tu inapigwa. Watumishi wa Mungu, mmepotokaje namna hata mkasahau kwamba ni mmoja kati ya nguzo za huduma kanisani, huduma unabii. Kwa tumeachia watu wachafue unabii, sababu tunaogopa kusema eti huduma unabii haipo kanisani. Kweli watumishi wa Mungu, tumepotokaje namna hii? Hapana. Unabii umo, hata zile karama ya unabii imo. Lakini leo akionekana tu mtu kanisani ana maono, baada ya kusaidiwa anapana pale pale mtu madhabahuni anaenda kuponda. Ni baada asifiwe, mimi mndani ndio mwenyewe, hamna cha nabii, hamna cha nini. Hasa unashangaa, umesema wewe mwenyewe nabii, wewe ndio mwalimu, wewe ndio mtume, wewe ndio mchungaji, wewe ndio mwinjilisti. Mbona kaza tuna wazinzi wamo, wachawi wamo, mbona haya na haya na haya na haya yanatendeka kanisani mle? Ila sasa unashangaa yanatendeka, yuma amekaa kanisani. Tuombe, tuombe Mungu, tuombe. Baba, umesema wewe ndio nabii, umesema wewe ndio mtume, hata baba pambana. Lakini kama karama na huduma na vipawa vyote vimo kanisani, hili ndio shirika la imani. Manake huduma zifanye kazi sawa sawa. Manake huduma ya unabii ifanye kazi, utume ufanye kazi, ufanye kazi uinjilisti, ufanye kazi walimu, ufanye kazi uchungaji. Utaona kanisani mapinduzi makubwa. Shetani atokaa, manake mwalimu atang'oa mizizi, mawe yatakuwa yale mawe. Mwinjilisti atakuja atakata visiki yote, ng'oa visiki, tupa huko.
Mchungaji unalea kundi, unalikusanya kundi kama moja. Utatoka mwenyewe nabii, jamani, mwaka kuna lakini mwaka kuna njaa, tulimeana haya, lakini usikii kanisani mchungaji akaongelea habari ya njaa. Bwana ameniambia kuna njaa, tulime viazi. Haipo. Bwana anasema tuna njaa, tutunze vyakula, havipo. Hamna. Lakini anasema sidharau wala sibezi, isipokuwa nachokiongea ushirika huduma. Hizi huduma za Mungu tumeziacha, zimepotea, zinaliharibu kanisa. Maana nabii jicho la Bwana. Sasa na kama anasema kwamba tudumu katika shirika la imani. Mchungaji, mwalimu, mwanakwaya, mwinjilisti, huyu akiwemo hawa fagiaji, hawa waosha vyombo, hawa wanaofariji, hawa nini, watumishi wa Mungu. Leo kanisa linapoteza huduma ya maana sana, huduma ya faraja. Leo kanisani huduma haipo tena, watu wanarudi nyuma, hamna anafuatilia. Unashangaa kanisani watu wengi sana wameokoka, wengi mno wameokoka kanisani. Unashangaa wiki hii wamekuja watatu, lakini hawafuatilii. Mtu anakuambia kama eti akitoka mmoja anakuja 10. Mpendwa, Yesu alifia mtu mmoja, alikufa kwa ajili ya mtu mmoja, na akasema kwamba mchungaji mwema akipotea kondoo moja, wale 99 anawacha, anaenda kutafuta yule mmoja, anampata. Akishampata anafurahi. Sasa inakuwaje jamani, kanisani mtu anaokoka leo, baada ya wiki muoni, na hamna mtu anayefuatilia. Wameridhika nao walionao, wanaridhika. Lakini kama kanisa la Mungu na maono mafano makubwa, ujue nguvu ya mfalme ni wingi wa watu wake. Nguvu ya mfalme ya taifa lote lile. Taifa la Urusi lina nguvu na Machina na mahabu ya wingi wa watu wake. Lina nguvu ya watu pia. Nguvu ya watu, nguvu ya watu, nguvu ya watu. Hata ukubwa wa mfalme ni wingi wa watu wake. Sasa kanisa mko watu 200 au watu 50. Mna maono milioni 300. Itagharimu kubwa, itakuwa ni gharama kubwa kujenga kanisa la Bwana. Itakuwa ni gharama kubwa mno. Ndio maana jamani tuna mchango wa vyombo. Maana mtu anatoa 1000, anatoa 2000. Lakini kama mko wengi, hata kama jamani vyombo wiki hii harambee 200,000 yapatikana. Wiki mbili wiki 200,000, 300,000, 400,000. Lakini laki tu kanisani kipata paka jasho, paka na ubabu patikana, paka na uongo na tungo madhabahu na uongo. Msipotoa mtaharisha watu hawarishi. Msipotoa mtaona watu haoni. Hapana. Shirika katika imani. Shirika katika imani. Bwana asifiwe sana. Imani nyingine, imani ya kumwamini Yesu tu. Kitabu cha Filemoni sura ya kwanza ule mstari wa 5 nasema hivi: nikisikia habari ya upendo wako ni imani ulionayo kwa Bwana Yesu na watakatifu. Kuna watu hawana imani na Yesu, ila ni Wakristo. Hapa kidogo naweza nikaongea ukashindwa kunielewa. Kornelio alimwamini Mungu, hakumwamini Yesu. Yesu akasema hivi kitabu cha Yohana, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, mimi na mimi. Wale mitume alikuwa nao walikuwa wanaamini Mungu, lakini Yesu hakumwamini. Kwa nini? Walimaka nani huyu basi? Kuna watu ambao wanamwamini Mungu. Kornelio alimwamini Mungu, alitoa sadaka zake nyingi. Mpendo wangu, kumwamini Mungu sawa kabisa, lakini kuna mambo ya msingi utayakosa tu. Yaani hayo mpendwa, ukubali usikubali, unamwamini Mungu utapata thawabu za Mungu, lakini kuna mambo ya msingi moja hapo likiwemo, hutoweza kunena kwa lugha, hutoweza kufika mbinguni. Kornelio amini Mungu, lakini sikiliza, huruma ya Mungu ikatokea, akamwambia mpate Petro. Petro anakuja, Roho akamwambia huyu mtu anamwamini Mungu lakini hamwamini Yesu. Petro anafika pale, hakuanza tena kuongea habari ya sadaka kama leo, hakuanza kuongelea habari ya matoleo, sijui sadaka zako ni nyingi mno, hapana. Kama leo watu wanapopotosha kwamba Kornelio kinafanya kitu kilichofanya kama pale eti pale malaika aje pale ni sadaka. Hapa, sadaka zako na maombi yako imekuwa kumbusho mbinguni, lakini tafuta ya kupasayo. Ya mpasayo Kornelio ilikuwa ni kumwamini Yesu Kristo ili jina lake liandikwe wapi? Mbinguni. Maana Yesu ndio njia kwenda uzima. Bwana asifiwe sana. Yesu ni njia kwenda uzima.
Sasa Kornelio amwamini Yesu, amwamini Mungu, Yesu hajamwamini. Sasa Mungu akamuonea huruma Kornelio, ikabidi amtume Roho Mtakatifu, amtume malaika amwambie Kornelio amuite Yesu ili Kornelio amwamini Yesu. Baada ya kufika pale Petro akaongea habari za Yesu kwa ufasaha sana. Kornelio akasema, kumbe nivwe nibatizwe. Nyumba yake yote wajaa Roho Mtakatifu. Kuna watu hawamwamini Yesu, waamini Mungu. Mpendo wangu, kumwamini Mungu sawa, lakini ukumbuke kuna mambo ambayo yamefichwa kwa Yesu, hutoyapata. Hutopata. Ziko sababu, vipawa, karama, huduma ziko kwa Yesu, hutopata. Msamaha wa dhambi zako hutopata. Hutopata msamaha wa dhambi zako, hutopata. Yesu anasema kwamba Baba mbinguni Mungu huwanyeshea mvua waovu na wema, lakini kipawa cha kufika mbinguni, nguvu ya kufika mbinguni ni Yesu. Imani, kumwamini Yesu. Kuna wengine muamini Yesu kama Kornelio akaamini Yesu, lakini muamini Yesu Kristo. Omba imani ya kuamini Yesu. Hiyo kitabu cha Filemoni sura ya kwanza mstari wa 5.